Yeah, taarifa zilikuwepo toka mwanzo na wengi walitegemea, kwa maana ya kwamba tulishazungumza kwamba wewe ukiwa kama mchezaji and then umecheza msimu mzima and then msimu unavyoisha, kabla hata ya timu kuanza maongezi na wewe, licha ya kwamba una mkataba, kwenye ile nafasi ambayo unacheza wewe anasajiliwa mchezaji mwingine. Of course unajua kabisa pale hauhitaji tena kuambiwa kwamba umepewa mkono wa kwaheri kwa wakati ule.
Ulikuwa unasubiri tu kuambiwa kwamba
Pale unahitaji ujiongeze kama mtu mzima, kwa maana ya kwamba kuanza kutafuta sasa sehemu nyingine ya kwenda Yeah, of course, kwa sababu kama ni mshambuliaji and then kwenye eneo la ushambuliaji analetwa mshambuliaji mwingine, hapo unajua tayari huyu kaja kureplace nafasi.
kujiongeza kama mtu mzima. Unaona kuna mtu ameshaletwa,
Na wewe ukiangalia kwenye performance yako ulikuwa unapewa nafasi sana na hujafanikiwa kudeliver kile kitu ambacho wengi walikuwa wanategemea. Of course unajua kabisa kwamba issue ilishaisha. Of course hata mashabiki wa Simba ni taarifa ambayo haionekani kama imewashtua, kwa maana kwamba walitegemea na ingizo jipya pia ambaye kaingia watu wanamfahamu zaidi, kwa maana kwamba alishacheza na wamemuona, kwa hiyo ana matumaini makubwa. Kwa hiyo kwa Ateba inaweza ikawa ni safari nzuri zaidi kwake, tofauti na kuendelea kubaki Simba, kwa maana ya kwamba hata kwa performance ambayo alikuwa anaionyesha, hata Simba angeamua kubaki naye asingekuwa anapata nafasi, na hii ingeendelea kuwa mbaya zaidi kwake, kwa maana ya kwamba tuliwahi kuona kipindi cha nyuma akiwa anaitwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon. Kwa hiyo ili aende kuitetea ile nafasi yake ya kuendelea kuitwa, anahitajika kwenda sehemu ambayo ataaminiwa na kucheza zaidi, tofauti na sehemu ambayo yupo tayari alishaonekana ameshacheza, lakini hajafanikiwa kudeliver kile kitu ambacho wengi walikuwa wanakitegemea.